Sasa Mwakilembe mzima hivi mwanzoni kabisa Marekani alimdharau Urusi.
Mhm.
Watu wengi za duniani hapana, Marekani taifa kubwa, taifa kubwa ili Urusi hawezi. Kama Marekani taifa kubwa, si aende yeye.
Eh.
Maana nini maana kuwa taifa kubwa?
Mhm.
Nini maana kuwa taifa kubwa? Kama wewe ni taifa kubwa, si uende wewe sasa.
Uende vitani.
Nenda wewe kasaidie wenzako ili tuta, kwa nini huyu mwingine ateseke huku na wewe upo? Kwani kuwa maana ya kuwa taifa kubwa duniani ni nini? Ni kwamba pale inapotokea tatizo ambalo mwenzako hawezi kutatua, nenda wewe kaitatua hapo. Tumaombe jamani, nyie kuweni makini bwana.
Mhm.
Tumewasaidia hapa lakini kuweni makini, haya mambo ya kijingajinga acheni.
Mm.
Kwani unapokuwa baba wa familia, ikitokea tatizo, si unatakiwa ulivae wewe na familia hilo tatizo.
Eh, ni kweli.
Kwa Marekani watu wengi tumaoni yeye taifa kubwa, sawa, ndio kiranja wa dunia, sawa. Sasa mbona yeye haendi vitani wakiende?
Mhm.
Achukua wanajeshi kama 100,000 hivyo jeshi lake, awapeleke kule nchini Ukraine. 100,000 tu awapeleke kule nchini Ukraine. Habari imeisha. Kwa nini anagharimika? Cha jeshi kubwa.
Au wakipelekwa huko Ukraine watachinjwa mara moja hao.
Hawaende, ana jeshi kubwa, ndio taifa jeshi kubwa duniani kwenye makaratasi huko.
Mm.
Kwenye makaratasi kusoma vizuri Mwakilembe huko. Marekani taifa kubwa, wana jeshi kubwa duniani. Marekani wana teknolojia kubwa. Marekani wana silaha nzito ambazo hawezi kuzitumia leo, za baadaye, kizazi kipya. Marekani na nini? Ndio mambo yale yale kwa maana mafuta mengi kumbe hana.
Mhm.
Ndio mambo yale yale kwa Marekani ana chakula kingi kumbe hana.
Mm.
Ndio mambo yale kwa Marekani ni bora sina nini kumbe hakuna. Ukubwa wa Marekani tunauona sisi huku maskini.
Mhm.
Ukubwa wa Marekani tunauona sisi huku watu ambao hatuna pesa Mwakilembe.
Ndio.
Ukubwa wa Marekani tunaona sisi huku watu ambao tuko chini yake, tunamwabudu, tunaishi kwa matakwa ya Marekani.
Mhm.
Ni mkubwa kwa sababu hatusaidia sisi huku wadogo wadogo. Lakini kwa taifa kubwa kama Urusi, Marekani sio mkubwa.
Kweli.
Kwa taifa kubwa kama China, Marekani sio mkubwa. Kwa taifa linalojitambua kama Korea Kaskazini, Marekani sio mkubwa.
Mhm.
Sio mkubwa kabisa. Hata sisi wa Tanzania tukijitambua, wa Afrika tukajitambua kabisa, tukasema vizuri kwamba tupo tayari kula nyasi,
Mhm.
Marekani sio mkubwa.
Ndio.
Ila kwa kuwa tumeshatengeneza mazingira ya kuwategemea wao, tumekuwa omba omba, puppeteer, puppetism, vibaraka watulifu.
Eh. Ah.
Tumeona Marekani ni mkubwa. Unaweza kuwa na teknolojia kubwa na uchumi mkubwa, lakini kama hufuati haki na misingi inavyotakiwa, ukubwa wa Marekani upo kwa ajili ya kunyonya na kuvamia mataifa madogo madogo kama alivyomuona Gaddafi mwaka 2010.
Mhm. Yes.
Ndio ukubwa huko hapo. Kamtoa Gaddafi basi tunashangaa kweli. Kama mtoa wakina Patrick Emile Lumumba Kongo, tunashangaa kweli.
Mhm.
Wamewatoa wakina nani, wakina nani hawa Kwame Nkrumah, tunashangaa kweli.
Lakini Silivio Olympio.
Tunashangaa kweli kwa sababu mataifa yetu miaka 60 Mwakilembe ni mataifa vitaifa vidogo, havina uchumi wowote ule, ni vitaifa vichanga, yakavivamia tu, kamata piga pindua, kamata piga pindua.
Mm. Mhm. Kweli.
Huo ndio ukubwa wa Marekani. Ukubwa wake yeye ni kuyanyanyasa na kuyaonea mataifa madogo na kuiba rasilimali zake na kuweka ajenda zake za hovyo za kishetani kama hizi ambazo tunazisikia huko ulimwenguni. Ndio ukubwa wa Marekani. Ila sasa kwa Urusi imekuwa tofauti.
Mhm.
Alifikiri Urusi mataifa ya Afrika,
Eh.
kumbe Urusi sio Mwafrika. Na Urusi ashawahi kuambia mimi sio Mwarabu, hawakumuelewa.
Mm. Eh.
Akawaambia nyie sikilizeni, mimi sio Mwarabu, hautakuja hapa uchekecheke na mimi, mimi sio Mwarabu.
Nakumbuka hizo kauli za Urusi.
Mimi sio Mwarabu kabisa, mimi ni Mrusi na Waarabu ni Waarabu.
Eh.
Na Irani ashawahi kumwambia mimi sio Mwarabu, mimi ni Mwajemi. Sasa huko kwa Waarabu wengine huko, mimi sio Mwarabu, mimi siongei Kiarabu, sisi ni Waajemi.
Mhm.
Wakampuuza Irani huyu hapo. Huyu hapo Irani. Na hivi vikwazo vyao, hivi vikwazo vinafanya kazi tu kwa watu wasiojitambua ambao hawana mfumo mzuri wa kiuchumi.
Mm.
Mfumo Mfumo mbovu wa kiuchumi inakula kwenu, atawanyanyasa, atawapiga pini.
Kweli.
Lakini mkiwa na mfumo mzuri wa kiuchumi, hata kama nyinyi ni maskini, wabaki na hela zao,
Eh.
pesa za makaratasi, wabaki na hela zao. Sasa hivi sababu ni kwamba BRICS wanakuja na pesa yao mpya,
Mhm.
wanakuja na pesa mpya, ndio utakuwa mwisho wa dola duniani, utakuwa mwisho wa dola.
Eh.
Ndio maana sasa hivi naona Mwakilembe, hata hao Wayahudi, hata hao Wayahudi ambao wako kwa nchini Marekani, hao Wayahudi hao, hata wao wenyewe pia wamekimbilia China,
Mhm. Eh. Tena.
wamekimbilia mashariki. Sasa utakomana na taifa ambalo halina chochote.
Hapana.
Maana kama mpigi hela mtafaje?
Mhm.
Inabidi mwende mkaungane kule ambako dunia inakoelekea.
Eh.
Dunia inakoelekea ndio huko huko. Marekani alipokuja kuwa taifa kubwa duniani, so alikimbilia Marekani Wayahudi.
Eh.
Wakatoka Ulaya wakaenda Marekani, so wamejaa huko.
Eh.
Sasa hivi Marekani ikiwa inaporomoka, watakimbia, watabaki pale.
Hapana.
Wanakimbilia China huko.
Eh.
Wanakimbilia India. Wanakimbilia Urusi huko. Wanakimbilia mashariki.
Mhm.
Mashariki ya Kati hapo, kwa sababu Wayahudi wenyewe pia sio wajinga.
Ndio.
Wapo wale ambao wanapambana kwamba wanaamini ya kwamba Marekani haiwezi kuanguka.
Mm.
Wamekomaa na Marekani. Wapo wale ambao wameshakimbia zamani sana.
Mm.
Ndio maana Marekani na Umoja wa Ulaya wamekuwa wakiomba Uingereza, Israeli isaidie,
Mm. Mhm.
tusaidie bwana, tupe mfumo wa nini unaitwa mifumo ya Iron Dome.
Mm.
Tusaidie, tunaomba mifumo ya Iron Dome. Wapi? Tunaomba wapi? Hawezi kutoa.
Eh.
Nikasema jana kwamba ni moja ya andiko langu, moja ya makala yangu kwamba hawa Wayahudi hawa kinachoonekana wamegawanyika Mwakilembe katika pande kuu kama nne hivi.
Aha. Aha.
Kwa mtazamo wangu mimi na tafiti zangu ndogo ndogo,
Mm.
kwamba Wayahudi wamegawanyika katika pande kama nne hivi. Kuna Wayahudi wa Umoja wa Ulaya na Marekani, hao ni kitu kimoja.
Ndio.
Alafu kuna Wayahudi wa pale Mashariki ya Kati ambao ni Wayahudi, na hao pia wanataka kufanana hivi, lakini kwa tofauti kidogo hapo katika maamuzi.
Eh. Aha.
Sawa.
Mm.
Kuna Wayahudi pia wapo pia ndani ya Irani.
Ndio.
Watu wao mnaongea ni conspiracy, sio conspiracy, ni conspiracy kwa sababu watu wengi wamefuatilia na mjui.
Na tangu
Mtu akuwa hajui jambo anakwambia ni conspiracy.
wamejua hilo neno conspiracy, basi kila ukiongea conspiracy conspiracy.
Kwa kila ukiongea ni conspiracy.
Eh.
Waliambia bwana Saddam Hussein hamiliki silaha angamizi, watu wa conspiracy anamiliki. Saddam Hussein hana silaha yoyote ile angamizi, hamna, ni conspiracy. Haya, conspiracy kwa sababu hujui.
Ndio.
Hata mimi mwenyewe kipindi sijui mambo gani, yani uongo tu, uongo tu.
Eh.
Haya, juzi Mwakilembe, Vladimir Putin ameenda kukutana kuonana na Wayahudi waishio nchini Urusi.
Eh. Aha.
Ameenda kuonana na Wayahudi waishio nchini Urusi.
Juzi hapa.
Kwa Urusi pia kuna Wayahudi pia, mabilionea wana pesa.
Eh.
Hii mitandao ya Signal hii wanamiliki wao.
Ah.
Huyu mtu Telegram hii ambayo tunaitumia, Telegram hii Mwakilembe, Telegram hii
Mhm.
ni ya Warusi, Wayahudi waishio nchini Urusi.
Eh.
Haya, hili kundi la Wagner hii, kundi la Wagner ni Wayahudi waishio nchini Urusi.
Mhm.
Sawa, hata Chelsea imemilikiwa na Myahudi kwa muda mrefu sana ambaye alikuwa ni Mrusi.
Eh.
Sawa, kuna Wayahudi waishio nchini Urusi ambao hawa hawaongei Kiyahudi, wanaongea Kirusi
Ah.
na ni wengi,
Mhm.
ni wengi. Na unaambia Mwakilembe, kabla mwaka 1945 Wayahudi wengi walikimbia Urusi kuliko Marekani.
Okay.
Ndio maana Adolf Hitler akawa anawafuata Urusi huko huko.
Mm.
Na juzi ameongea Putin na Wayahudi wanaoishi nchini Urusi, ameongea nao.
Eh.
Watu wao, haya mambo ni mambo ya uongo, ni conspiracy theory, kwa sababu nyinyi watu wengi hamfuatilii
Hawajui.
mambo mengi, huwa wanaanza kama fununu.
Eh.
Sasa Mwakilembe, Marekani ameomba apewe msaada, hali ni mbaya, ameshikiwa chini, hawezi, vita vinamshinda.
Aha. Tena. Eh.
Ameomba mataifa 50 Katika mataifa 50 yote Israel
Eh.
hakwenda, wamegawanyika kwamba Marekani yeye hayupo juu ya Wayahudi,
Ndio. Eh.
kwa Marekani yeye hayupo juu ya Wayahudi.
Ndio.
Haya, Mwakilembe, vyama vya siasa vikubwa nchini Marekani, Republican na Democrat, vinafadhiliwa na Wayahudi.
Ah. Mhm.
Oh, conspiracy, conspiracy. Haya, Umoja wa Kimataifa, ile sehemu ambayo Umoja wa Kimataifa umejengwa pale, ni eneo lilikuwa la Wayahudi.
Mhm.
Eti kwa nini mna pesa kuwapamba? Hatuwapambi, hatuwapambi, ni uhalisia. Katika mabilionea 50 duniani,
Eh.
unaenda sisi wa Google,
Eh.
wa Google, katika mabilionea 50 duniani 10, 20 ni wao,
Eh. Ndio.
ni wao. Mabilionea wa kike duniani ni wao, Wayahudi. Kwa hiyo hawawezi, wamejificha tu, wako nyuma, wako walikuwa na misiba kama Wanyakyusa, tungeshawajua.
Eh. Nyuma ya. Ah. Kwa hiyo
Walikuwa na misiba kama Wahaya Mwakilembe, tungeshawajua.
eh. Aha.
Wako nyuma, wapo kimya. Kwa hiyo Israeli imegoma kupeleka msaada kule,
Eh.
na pia vile vile Marekani akaomba basi kama haiwezekani kupata misaada ya aina ya Iron Domes ambayo ni mfumo bora kabisa wa ulinzi kwa sasa duniani, basi tunaomba msaidie mfumo wenu wa zamani wa Hawk.
Ehe.
Kuna mfumo wa Hawk, tusaidieni huo wa zamani. Pia wamegoma,
Mm.
wakaambia kwamba msimamo wa Israel ni ule ule, haubadiliki, ni ule ule.
Ehe. Eh.
Wamegoma pia. Sasa wewe utatoa msaada kule nchini Ukraine wakati huku jirani yako hapo yupo adui yako.
Haiwezekani. Haiwezekani.
Israel hawezi kutupeleka misaada kule wakati jirani yake hapa panawaka moto.
Palestina.
Aya, panawaka moto.
Mhm.
Na pia vile vile sio tu Palestina, kuna Irani hapa panawaka moto.
Eh.
Hali ni ngumu, atapelekaje misaada nje wakati yeye mwenyewe kwake? Wanasema usije ukatoa msaada nje ya uwezo wako.
Ni ukweli.
Usije ukamsaidia mtu nje ya uwezo wako. Ni hatari. Sasa Israel yeye unafikiri taifa kubwa sana. Lipo nafasi kama sura 18, nafasi ya 20 kwa ubora duniani.
Mm.
Sasa nafasi ya 18, maana wewe ni hamna kitu tu.
Kabisa.
Wewe ni sawa na hakuna. Uende eti utoe msaada kupambana na mtu ambaye yupo nafasi ya kwanza duniani,
Eh.
Urusi.
Mhm.
Sasa msaada wako unakuwa unasaidia nini pale? Ndio maana hawa mataifa 50 wamekusanyika wanamchangia mtu mmoja. Maana ni kwamba Urusi ni bora kuliko Marekani.
Eh, ni kweli.
Ndivyo jinsi ilivyo. Kwa hiyo wamegoma. Lakini pia vile vile Mwakilembe,
Mm.
hapo nchini Syria kuna mgogoro mkubwa sana.
Mhm.
Irani anapambana na Israeli nchini Syria.
Okay.
Irani anakomaa, maana nchini Syria kuna kambi za Irani nchini Syria.
Okay.
Zipo nyingi tu kambi za Irani, zipo matano pale, kambi za Irani kubwa zimejengwa pale za kijeshi nchini Syria.
Mhm.
Na Irani anawasapoti Hamas
Ehe.
pale Palestina, anawasapoti Hamas. Maroketi mengi sana, silaha nyingi sana ambazo wanapewa wale Hamas zinatoka nchini Irani.
Okay.
Na vivyo hivyo pale nchini Syria pale yuko Urusi pale.
Mhm.
Anamlinda Ali Asadi.
Yeah.
Sawa, na pia vile vile pale nchini Syria yuko Marekani pale.
Mhm.
Kuna kambi za Marekani pale. Sawa, lakini pia yupo Mturuki pale.
Syria hapo.
Mturuki rafiki mkubwa wa Urusi.
Eh.
Ila adui mkubwa wa Irani.
Mhm.
Sio, umeelewa?
Mhm.
Kwa hiyo wewe Irani, wewe Israeli upeleke misaada kule.
Eh.
Upeleke msaada kule Ukraine. Unafikia pale katoboa pale.
Ah, toboi.
Ukipeleka msaada Ukraine kama Israeli hautoboi Mashariki ya Kati.
Mhm.
Hautoboi hata kidogo, sababu Syria ni rafiki mkubwa wa Urusi.
Eh.
Irani rafiki mkubwa wa Urusi. Na ndio maana sasa hivi Israeli anajipigia tu pale Syria, anajipigia tu kwa sababu Urusi ndio wameruhusu hayo.
Mm.
Urusi ndio wameruhusu hayo. Na pia vile vile Kwa maana kwamba Israeli akimsapoti Ukraine, Urusi atamsapoti Irani kikamilifu.
Mhm.
Lakini pia kule nchini Urusi wapo Wayahudi
Okay.
ambao ni marafiki wakubwa wa Urusi. Kwa hiyo kuna uhusiano mkubwa. Kwa Urusi ipo pande zote mbili, ni kama India.
Mhm.
India hawezi mwekea vikwazo Urusi kwa sababu Urusi ni rafiki mkubwa wa China
Okay.
na China ni adui mkubwa wa India.
Eh.
Sasa wewe India ukimchukia Urusi itakuwaje kwa upande wa China?
Aha.
Na msuluhisho migogoro yao ni Urusi.
Eh. Mikate ya China na India.
Yeye ndio msuluhishi wao mkubwa.
Mhm.
Kwa hiyo na pia vile vile, kwa hiyo uwezi wewe unapokuwa unatoa lazima uangalie pia unaenda kumsaidia, je, kwangu itakuwaje?
Mm.
Isije ikawa kwangu pakavu tia mchuzi, ukupeleka misaada kule hadi ikawa mbaya zaidi.
Mm. Mhm.
Kwa Mwakilembe huo ndo uchambuzi mdogo kuhusu mdogo tu wa kawaida. Tutaenda kutoa elimu hii kwa watu wafahamu, lakini Wayahudi wale sio wajinga.
Eh.
Sio wajinga hata kidogo, wanajitambua vibaya mno Mwakilembe.
Mhm.
Sio wajinga, hawakurupuki, maana wao vita wanavifahamu.
Eh.
Maana wao pia ndio wafadhili wa vita. Maana wao pia ndio wanaongoza uchumi wa dunia.
Ndio.
Maana wao pia wanajua mambo mengi sana kuliko sisi huku. Kwa hiyo sio wajinga.
Mhm.
Mwakilembe, yangu mimi ni hayo.
Sawa sawa.
Wasisahau tu kwamba kitabu chao cha Afrika Chimbuko la Ustaarabu Duniani kipo sokoni.
Mm.
Hatuwezi kuacha kuwakumbusha.
Yeah.
Lakini pia kitabu chao pia kingine cha Nyakati Ngumu kwa Viongozi wa Afrika pia kipo sokoni. Hatuachi pia kuwakumbusha.
Mhm.
Bei ya binti na mwana wa Mwafrika.
Mm.
Watapiga namba 0762 15 50 25.
Mm.
Mwakilembe, ni kushukuru bwana.
Asante sana ndugu yangu.
Haya.